Twendeni mahakamani, tutakusanywa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mahakama hii nimewahi kukupelekeni mahakama hii, lakini kwa kuwa ndo tunaelekea kwa Mungu hivi sasa, na wapelekeni tena hivi sasa. Twendeni sote kwenye mahakama ya Allah. Wa ha ana alana ashra'u wa aqulu, ndiyo naanza kusema mahkamatullah shabihatun bimahkamati dunya tamaman bitamami. Mahakama ya Mungu inafanana sana na mahakama ya duniani. Hizi mahakama za dunia sura yake ni kama mahakama ya Allah siku ya Kiyama. Maladhi hadha, madha yani hadha, ndiyo nini maneno haya? Ndugu Waislamu, mahakama za dunia lazima mtu atuhumiwe, atuhumiwe kosa. Aliyetuhumiwa anaitwa muttahamu, kwa lugha ya sheria anaitwa muddai alaihi, mlalamikiwaji. Ukishakamatwa umelalamikiwa, unapelekwa polisi na baadaye unapelekwa mahakamani. Ukishafika mahakamani hapa duniani huwa huachiwi, la yukhallu laka sabiluka, huachiwi baada ya kwenda mahakamani mpaka upate watu wa kukudhamini. Mahakamani, iwe ulifanya kweli au umesingiziwa, huachiwi. Utaachiwa baada ya kuja watu watakaokutolea dhamana, ndiyo utaachiwa. Na hao wadhamini watakaokuja wana masharti, watapewa masharti ya kudhamini mpaka wayatimize, ndiyo uachiwe. Hii ni mahakama ya dunia, na utasomewa kosa lako. Ukikataa kosa, kama ilivyo desturi ya watuhumiwa, watuhumiwa duniani 99%, kila aliyetuhumiwa akiulizwa kweli si kweli, jibu lake huwa si kweli. Na we ukituhumiwa utasema si kweli hata kama umefanya. Huwezi kupelekwa gerezani baada ya kusema si kweli, itabidi waletwe mashahidi, waletwe mashahidi kushuhudia tuhuma zako. Ikithibiti tuhuma hizi, unapelekwa kwenye gereza kwa muda atakaoupanga hakimu au jaji. Hii ndiyo sura ya mahakama za duniani. Siku ya Kiyama tutapelekwa mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kabla ya kufika mbele ya Allah tutapumzishwa kwenye selo. Alana sanusaku ila zinzinatil barzakhia, tutapelekwa kwenye selo ya kaburi. Unachukuliwa hapa, unaingizwa kwanza mahabusu kaburini, ambako hutoki mpaka siku ya mahakamani. Mule mahabusu mule ni kaburini. Sasa mule hutoki hadi tarehe yako ya kesi, na tarehe ya kesi ni siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama toka makaburini. Tukitoka makaburini tunapelekwa mbele ya Mola wetu. Hapo ndipo mahakamani, kila mtu anakwenda kusomewa tuhuma zake. Akisomewa tuhuma zake atakataa mtu siku hiyo. Kila mtu ataambiwa aliyoyafanya. Aliyoyafanya yatakuwa wazi. Akikataa wataletwa mashahidi, na mashahidi ni wengi kweli siku hiyo. Shahidi wa kwanza atakaye kushuhudia ulivyofanya duniani huku ni ardhi. Hii ardhi uliokaa, kwenye kila kipande ulichokaa kitaletwa kipande hicho kuja kukutolea ushahidi. Yakulu subhanahu wa ta'ala, yauma idhin tuhadithu akhbaraha, ardhi itakuja kutoa ushahidi. Shahidi mwingine ni mwili wako mwenyewe. Mwili utatoa ushahidi mbele ya Allah. Mikono itasema, miguu itasema, mdomo utafungwa, kwa sababu huu mdomo huu kazi yake hasa ni kusema uongo. Na alhamdulillah duniani kuna watu waongo ajabu. Yani pana watu toka anaamka asubuhi mpaka jua linazama, ukihisabu maneno aloyatamka kutwa nzima, ya kweli mawili tu. Yani kutwa nzima akasema ukweli maneno mawili tu, yote maneno ya kutwa nzima uongo. Sasa huu mdomo itabidi ufungwe, na Allah ataufunga. Alyauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuna. Mdomo utafungwa. Mdomo umezidi uongo yake. Mdomo unaongea uongo mchana na usiku. Anakudanganya mtu kwa haki yako mwenyewe, unajikuta umekosa haki yako kwa uongo tu. Anasema uongo mtu mpaka unakosa kaa na gando kwa uongo wa mtu mdomoni.
Siku hiyo utafungwa mdomo, itaongea miguu, miguu itaeleza sehemu zote ulizokwenda. Miguu itamwambia Mwenyezi Mungu, huyu mtu alinipeleka kwenda kufanya uzinifu, alipokwenda kwenda kufanya zinaa mimi alinitembelea nikenda. Miguu itasema ulipokwenda kumdhulumu mtu, ulipokwenda kumuibia mtu. Miguu itamwambia Mwenyezi Mungu siri zote. Na mikono itasema mikono yote ulioyaiba, wote uliowapiga bila haki, wote uliowanyang'anya vitu vao kwa mikono, mdomo hauruhusiwi. Itazungumza mikono yako, na ngozi itazungumza. Ngozi pia hii itatoa ushahidi. Ikitoa ushahidi ngozi, wenye ngozi watauliza ngozi zao, lima shahidtum alaina? Qalu antakana Allah alladhi antaka kulla shay'in. We ngozi unanitolea ushahidi, unasema mie nilizini. We ngozi, sasa mie nikitiwa motoni wewe utakaa wapi? Maana wewe ni ngozi yangu mimi, na ndio unamwambia Mungu mimi nimefanya zinaa. Sasa Mungu akinitia motoni, we ngozi utatolewa? Sina we utaungua. Qalu antakana Allah, ngozi tusema katusemesha Mungu. Allah amesema tuzungumze, na Mungu ndo anayekizungumzisha kila kitu. Waislamu, ushahidi unatoka. Ushahidi mwingine ni vitabu. Kila mtu ana kitabu hapa. Yakulu tabaraka wa taala, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma alqiyama kitaban yalqahu manshura. Kila mtu hapa ana daftari lake na kila siku analijaza maandishi. Leo ulivyoamka kuna mistari kadhaa umeshaitia kwenye daftari lako. Ima umetia mistari ya madhambi au umetia mistari ya kheri, lakini kitabu kinaandikwa kila siku, na siku ya kiyama kitafunguliwa. Kikifunguliwa kitabu hakuna msomaji, utaambiwa kisome mwenyewe. Ikra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma mwenyewe yaliyomo ndani ya kitabu chako. Ndugu Waislamu, huu ni ushahidi mahakamani mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashahidi wa duniani hapa unaweza ukawahoji. Akitoa ushahidi mtu mahakamani, sio kama ndo kashinda, mtuhumiwa anaruhusiwa kumhoji yule shahidi. Siku ile ikishatoa ushahidi ngozi yako unaihoji vipi? Utazungumza nayo namna gani? Mambo magumu sana siku hiyo. Kwa kishindo hicho kuna hitaji mdhamini, lazima apatikane atakayetudhamini tuokoke mbele ya mahakama hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mahakama hiyo amemridhia mdhamini mmoja tu kwa viumbe wake wote wa dunia nzima. Hakuna atakayepita mbele ya Allah akawa ndo dhamana kutudhamini sie viumbe. Ni mtu mmoja tu ndio Allah kakubali dhamana yake, ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndiyo mwenye nafasi hiyo na atapita kutuombea. Tunamuomba Mungu tuingie kwenye uombezi wa Bwana Mtume. Uombezi wake sio kama dhamana za dunia. Siku hiyo mtume akikudhamini, baada ya kukubaliwa dhamana yake na kesi imekwisha. Ukishaombewa na Bwana Mtume moja kwa moja unakwenda peponi. Namuomba Allah atutie peponi. Mdhamini tunaye, mdhamini muaminifu, ambaye mdhamini mwenyewe ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ni kama vile wewe umegombana na mtu, unataka apatikane mtu wa kumtetea, anakuja rafiki yako kipenzi kabisa, bana huyu bana mwache bana, mimi namuombea huyu. Hasa ile aibu kati yako na marafiki, ule mudaha na kidogo unamwachia yule mtu. Siku ya kiyama mpenzi wa Mwenyezi Mungu ni Mtume Muhammad, na ndo anosimama kutudhamini siku hiyo. Walakinaha hunaka shurutu dhamani, shurutu dhamani, huyu mdhamini wenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ameweka masharti ya dhamana ili akakudhamini. Ana masharti kayaweka, uyatimize kwanza, tena uyatimize huku duniani kabla hujafa. Usipunguze hata sharti moja. Ukipunguza masharti ya dhamana na kuthibitishia leo, huendi kuombewa na Mtume Muhammad. Dhamana huna, na ukikosa dhamana yake siku ya kiyama ni motoni, kwa sababu hakuna mdhamini mwingine. Mdhamini ni mmoja tu, na ameweka masharti ya dhamana yake. Duniani pia tulisema mahakamani kuna masharti ya dhamana. Unaambiwa tunataka wadhamini watatu, na kila mmoja awe na mali isiyohamishika, awe kadha awe kadha duniani.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya Allah ili akakuombee na wewe hapa duniani utimize masharti sita. Wasiwasi wangu mpaka nikakukumbusheni mambo haya, naona tunakaribia sana kwa Mola wetu, tunazidi kuikaribia hiyo mahakama na hali ya kuwa masharti ya kudhaminiwa hatujayatimiza. Huu ndio wasiwasi niloupata. Kila nikitizama naangalia yale masharti tulopangiwa tukadhaminiwe na Mtume Muhammad, masharti siyaoni yakitimizwa. Umu msikitini, Mwenyezi Mungu atusitiri, pana watu wakifa sasa hivi dhamana ya Mtume hawapewi, hakuna kudhaminiwa. Na hapa hatuna haja ya kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. La najri ila almudahanati, tusipakane mafuta, tuambiane kweli, masharti ya dhamana mahakama ya Mungu hayatimia. Come here ayuha lahibba, masharti ni mangapi ukadhaminiwe na Bwana Mtume? Masharti ni sita. Kila mtu achukue mambo sita nitakayoyataja, ajitizame hadi leo, kayatimiza au bado, anayo au hana, aanze kuchukua tahadhari, maana tuko kwenye safari hivi sasa, tunakaribia kufika kwa Allah. Masharti sita hayo ni mambo gani? Ndiyo khutba yangu ya pili. Wallahu tabaraka wa taala yakul wa biqaulihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim.